Asubuhi ya leo nimefika hapa nyumbani kwa rafiki yetu na ndugu yetu marehemu Frank Nyalusi. Tumekuja kutembelea familia yake. Tangu alipofariki kupata nafasi kama chama kuja kuwaona familia yake. Ni miezi sasa 6, si ndio? Lakini tumefurahi kwamba tumefika na kumuona mke wake na watoto wake wanaendelea vizuri. Na tumekuja kuwapa pole tu na kuambia kwamba kama chama tunathamini mchango wa ndugu yetu Frank Nyalusi ambaye ametangulia mbele ya haki. Alikuwa kiongozi wetu, alikuwa mwenyekiti wa wilaya hii ya Iringa, na mimi binafsi alikuwa rafiki yangu. Lakini mtakumbuka baada ya kuwa amefariki kumekuwa na misukosuko. Sisi wenyewe tulikuwa tunakamatwa, tuko ndani, hatukuwahi kupata muda. Lakini kwa kifupi tu nimekuja kuwapa pole familia, na kwangu binafsi maana yake ni kwamba ni kuiambia familia kwamba tunathamini mchango wa Frank na tuko pamoja na familia katika vipindi vyote, akiwepo na akiwa hayupo.
Kwa niaba ya familia ninawashukuru sana familia ya Chadema wa Iringa na nchi nzima, sehemu yoyote alipo, unifikishie salamu zangu. Ninawashukuru, nimeona upendo wa Chadema, nimeuona Frank akiwa anaumwa, nimeuona Frank alivyokufa, japo nilibakia nusu mfu, lakini upendo wa Chadema ulininyanyua, nikasimama, nikamzika mdogo wangu. Lakini kila utakoenda waambie tunawapenda sana.
Amin. Nyalusi anabaki kuwa ni memory kubwa ya chama chetu katika wilaya ya Iringa pamoja na mkoa mzima wa Iringa. Na kama ambavyo makamu amekuja leo kuhani msiba, kwa sababu hakuja kushiriki wakati wa mazishi. Sisi tulipambana kumzika na Nyalusi kwa heshima na alipata heshima aliyostahili, na kwa kweli tumekuja kuipa familia faraja na kuendelea kuambia tuko pamoja na familia ya Nyalusi wakati wote. Na kama ambavyo tulitengeneza commitment kumsomesha binti wake wa kwanza yule ambaye yuko form 6, form 4 na form 5 na form 6, chama tulichukua hiyo level na leo tena makamu amekuja kutengeneza commitment naye kuendelea kusupport na wadau wengine. Natoa wito kwa mtu yote ambaye anaweza kuja kumuunga mkono ama kumshika mkono familia ya Nyalusi, basi waweze kuja, kwa sababu bado watoto ni wadogo, wanahitaji kwenda shule, wana mahitaji mbalimbali. Na kwa sababu Chadema family ipo, niendelee kutoa wito kwa wana Iringa mjini bila kujali hali tulizonazo, lakini tunaweza kuungana mkono kwa kila namna ili kuipa faraja familia ya Nyalusi, kwa sababu Nyalusi alitengeneza kazi kubwa ya kujenga demokrasia, lakini pia kuweka ustahimilivu wa chama chetu Iringa mjini. Asante sana.
Ni Bwana, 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 ni Bwana,